Afu tena Mzee WASIRA unisamehe, wewe ndio umeanza kunichokoza. Umejua mwaka 2015 wakati MAGUFULI anafanya kampeni, mi nilikuwepo. Ehe, alivyoenda Musoma, si amepita ile njia akapita Bunda pale Bunda, alafu akaenda Musoma kwenye chama wakamkata Esther Bulaya, Esther akacross akaenda Chadema, ukapewa wewe kwa sababu ya uswaiba, si ndio? Na Mzee Kikwete, ndio. Wewe ukaanza kulazimisha unataka kumuona MAGUFULI. MAGUFULI wakati wa kampeni alikuwa hataki kuongea na watu, akimaliza kampeni anajifungia chumbani. Wewe ukalazimisha, we akakuheshimu kwa umri wako, ukaenda kumuona. Unakumbuka maneno ulizungumza na MAGUFULI pale Musoma? Niwaambie watu nsiwaambie? Ah, niambie, niwaambie watu, mimi sinajua. Niwaambie watu nsiwaambie? Hamna, ngoja mimi siongee na wewe. Ngoja nikwambie ninyi watu, sikilizeni. Mzee WASIRA akamwambia MAGUFULI, bwana, mimi nimekuja kukwambia, nataka nikusaidie, kwa hiyo niteue mimi kuwa waziri mkuu. MAGUFULI akasema, huyu babu vipi? Yaani saa hizi hata hatujashinda uchaguzi, anataka tuanze kukaa kugawana vyeo. Alafu Mungu asipokuwa Abduli, Esther Bulaya akambagaza akashindwa, Esther akawa mbunge. Sasa unakuwaje waziri mkuu ushashindwa ubunge? Acha hizo bana, usifanye hivyo, usifanye hivyo.